Chuo kikuu cha Garissa ambapo tumekita kambi licha ya jua ambayo inaendelea kuchomoza katika eneo hili. Tuko hapa katika nje ya kituo hiki, chuo hiki cha kikuu cha Garissa. Ni mara ya kwanza ambapo tumeweza kukaribia lango hili. Ni lango ambalo kama unavyoona saizi maafisa wanajeshi ndio wanalinda lango hili. Pia ni lango ambalo wale watu wanne ambao wanadaiwa kuweza kuingia katika eneo hili walipita katika njia hii. Hali ya wasiwasi, hofu na taharuki inaendelea kutanda katika mji huu wa Garissa. Hii leo basi tumeweza kushuhudia maandamano baada ya swala za Ijumaa kwa wakazi wa eneo hili. Wakazi wa eneo hili wanaandamana kwa kile walichokitaja kama ile kughadhabishwa na watu 147 kama ilivyotajwa na waziri wa usalama Joseph Nkaissery kuweza kuaga dunia. Ni watu ambao pia baadhi ambao wapendwa au marafiki wamefika katika kambi ya maafisa wanajeshi ambao wako hapa katika mji wa Garissa kuweza kuwasikiza au kuweza kuangalia wapendwa wao kama wale ambao hawajajua idara au shirika la Msalaba Mwekundu Red Cross wako pale kuwasaidia wale ambao wameathiriwa. Ninaye mwenzangu Hamza Yusuf ambaye yuko na mkazi wa eneo hili kutupatia tu hisia ya wakazi kufuatia ile ilani ya kutoka nje ambao Inspekta mkuu wa polisi Joseph Boinnet aliweza kuitoa hapo jana. Kwako Hamza.
Asante sana mwenzangu Hussein Mohamed. Bila shaka mtazamaji, kumekuwa na shughuli nyingi kuanzia jana hapa Garissa, lakini labda kwa kujuza tu watazamaji wetu mengi zaidi, sasa naanza kumuuliza maswali jamaa mkazi wa hapa Garissa kwa jina Abdirizak Ismail. Abdirizak, labda tueleze hali kwa sasa iko vipi?
Shukran Hamza, tunashukuru Mwenyezi Mungu, hali kwa sasa tuko na utulivu na imetulia, na sisi kama wakazi wa Garissa tumehuzunika sana na tumetishwa sana na yale mambo ambayo yametendeka hapo jana, na kama wakazi wa Garissa, kama Waislamu, kama Wasomali, tunasema kwamba tunalaani sana yale jambo ama ile kitendo ambayo imetendeka jana, na tunasema pole kwa wale ambao wamefiwa na wale ambao wamejeruhiwa na wale wanafunzi ambao bado wako hai. Tunawaambia kwamba Garissa bado ni Kenya. Hii kitendo kama hili lina happen everywhere, ili happen Nairobi, ili happen Mandera, inaweza tokea kila mahali. Kwa hivyo ni jukumu letu sisi kama wakazi wa Garissa na Wakenya kwa jumla kuhakikisha kwamba hili jambo si jambo la kuachia serikali pekee ama security officers, ni jambo ambalo sisi wote wa Kenya tunatakana tuwe katika frontline ili kupambana na mambo ya ugaidi, kwa sababu inatuletea madhara na shida sisi sote kama wakazi.
Labda kwa kuharakisha tu swali ya mwisho, kumetolewa ilani kwamba kutaanza hivi karibuni kwamba mwendo wa saa 12 jioni hadi saa 12 alfajiri kutakuwa ilani ya kutotoka. Je, itadhuru vipi mwananchi wa kawaida?
Hiyo ilani ambayo Inspector General ametoa, sisi tunasema hiyo si jambo nzuri, kwa sababu ugaidi venye nilisema hapo awali inaweza tokea kila mahali, na ni vizuri wakazi na serikali na officers washirikiane ili kuhakikisha kwamba janga kama hili halitatendeka tena, na si vizuri kuathiri biashara ama economy ya Garissa kwa kupeana ilani hiyo. Ni kuathiri economy na kuumiza wakazi wa Garissa kabisa. Kwa sasa wakazi wameumia, wamekuwa traumatized na si vizuri kuwa traumatized kabisa. Kwa hivyo tunamuomba na tuna appeal kwa serikali na kwa Inspector General ili hiyo ilani ya curfew ambayo ametangaza jana aitoe, ili sisi wenyewe kama wakazi tuweze kuendelea na biashara yetu na mambo yetu kama hapo.
Naam, ni mwanahabari Hamza Yusuf akiwa Garissa. Samahani kwa kupoteza mawasiliano hayo, lakini ni wanahabari wetu ambao bado wamekita kambi katika kaunti ya Garissa, watatupasha mengi ambayo yanajiri katika eneo hilo. Naam, tukielekea kwenye taarifa nyingine ni kwamba ama tukirejelea mauaji ya huko Garissa ni kwamba miili ya watu 48 imefika katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Chiromo hapa jijini Nairobi. Miili hiyo imesafirishwa kwa ndege ya shirika la Msalaba Mwekundu kutoka kaunti ya Garissa mwendo wa saa 8:30 mchana. Aidha, jamaa wanafunzi katika chuo cha Garissa wamefurika katika hifadhi hiyo ya Chiromo kujua iwapo baadhi ya jamaa zao ni kati ya waathiriwa wa kisa hicho kilichowaacha wanafunzi 148.
17 wakiwa wameaga dunia. Aidha, kufikia sasa umma haujaruhusiwa kuiona miili hiyo hadi pale ukaguzi wa miili hiyo utakapofanyika. Kwingineko, kinara wa CORD Raila Odinga pamoja na viongozi wengine wamefika katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta hapa jijini Nairobi ili kuwatakia afueni haraka manusura wa shambulizi la kigaidi la chuo kikuu cha Garissa. Raila alitoa wito kwa serikali kuchukua hatua za dharura ili kukabiliana na ugaidi humu nchini, huku akikumbusha serikali kwamba nia yake ya majadiliano ya kutafuta suluhu ya matatizo kama utovu wa usalama humu nchini bado ingalipo. Waziri wa Afya James Macharia pia alikuwepo na akaahidi kuwekwa kwa kituo cha kutoa habari katika uwanja wa michezo wa Nyayo hapa jijini Nairobi ili kuwasaidia jamaa wanaotafuta wapendwa wao kupata habari muhimu.
We are expecting 9 more injured students to be brought in any minute now. The plane has landed at Wilson Airport, and so we like to receive those injured when they arrive here. Those will be in addition to the 18 who were brought yesterday.
Condole with all of them. We say pole to all of them. This is a tragic event. These are therefore some of those times when we must come together as a nation. At this time, just like during the Westgate attack time, there is no government, no opposition. We are all Kenyans and we must stand together to deal with this tragedy.
Kwingineko ni kwamba viongozi wa chama cha wanafunzi humu nchini KUSO wamelaani vikali mashambulizi yaliyotekelezwa katika chuo kikuu cha Garissa na kundi linaloaminika kuwa wanamgambo wa kundi la Al-Shabaab. Wakiongea na wanahabari mapema hii leo, viongozi hao wameghadhabishwa na jinsi serikali inavyoshughulikia swala zima la usalama, huku wakitaka vitengo vya usalama humu nchini kuhusishwa zaidi ili kuzuia maafa zaidi kutokea. Aidha, walitoa risala zao za rambirambi kwa familia zilizoathirika na mauaji hayo pamoja na kuwataka Wakenya kueneza amani na upendo kwa familia zinazoomboleza kwa hivi sasa.
As the university students would like the government not to protect Somali, but to protect Kenya. Because there is no need of taking soldiers, our KDF, to Somali while the security apparatus in Kenya is out of order. I also challenge the president of this nation to come out like it happened in France. The president of France led a passive demonstration. Let the president Uhuru Kenyatta come out with the students and with other fellow Kenyans to hold a passive demonstration to show the world that we are against terrorism.
We have to find ways on how the country as in citizens should work close and handy with the police system in the country. Believe the only solution to security is not a matter of buying guns and buying helicopters and buying drones. It's all about intelligence. Let us ensure that the news of tomorrow, we have it today.
Na kufuatia mashambulizi ya chuo kikuu cha Garissa, viongozi wa kanisa Katoliki na wale wa kanisa la Anglikana wametoa wito kwa Wakenya kudumisha amani hasa katika kipindi hiki cha Pasaka bila kubaguana kwa misingi ya dini. Viongozi hao ambao walikuwa kwenye ibada ya Pasaka na vile vile kusherehekea kusulubiwa kwa Yesu Kristo mapema hii leo, walisema swala la ugaidi haliwazongi wa Kenya pekee bali ni changamoto kuu ya mataifa mengi kote ulimwenguni. Viongozi hao wameitaka serikali kuimarisha vitengo vyake vya kiusalama ili kukabiliana na swala zima la ugaidi. Semi za umoja zilitawala sherehe hizo za Pasaka, huku maafisa wa polisi wakionekana kutoa usalama wa kutosha.
147 students who were murdered and others who are injured and they are in the hospitals. This is a tremendous challenge in our country.
And we would like to pray for them. And we would like to pray also for our governance, that solution may be able to be found where everyone in this wonderful country can be able to live in an existential way. I am also inviting you, as we go on for this way of the cross, let us also pray. You understand all what is happening with the issue of corruption.
We call upon the government to do all it can to protect the lives of others, of people. Likewise, we ask the international community to partner with us in this challenge. But above all, as Kenyans, let us covenant together before God that we shall never surrender our nation or our faith in Christ to those who glory in death and destruction.
Na tukitoka hapa jijini Nairobi tuelekee hadi katika kaunti ya Mombasa ambapo mapema hii leo kulikuwa na tishio la kigaidi katika maduka ya kibiashara yaliyopo katika eneo la Nyali. Ili kuweza kupata tathmini ya kina kuhusiana na tukio hilo, basi najiunga naye John Juma. John Juma, tueleze hali iko vipi huko Mombasa kuhusiana na tukio hilo la kigaidi?
Naam. Shukran Ahmed Darwesh. Ukweli ni kwamba kumekuwepo na ujumbe ambao umekuwa ukienea katika mitandao ya kijamii kutishia kwamba wanamgambo wa Al-Shabaab wamekuwa wakipanga kufanya shambulizi katika duka kuu la Nakumatt City Mall, na katika ujumbe huo kumekuwa na nambari za magari mawili kwamba ndio yamekuwa yakitumika. Kwa hivyo vyombo vya usalama vimekuwa ange kuandama magari haya, na leo hii gari moja miongoni mwa magari hayo lilipatikana likiingia katika duka la Nakumatt City Mall, na hapo ndipo likazuiliwa na maafisa wa polisi walipoitwa, waliokuwemo ndani yake walikamatwa. Na sasa hivi nazungumza nikiwa katika makao makuu ya polisi Mombasa, ambapo gari hilo lililetwa na wahusika bado wanafanyiwa uchunguzi. Katika kupekua gari hakuna lolote ambalo limeweza kupatikana, na maafisa wa polisi wanasema kwa sasa hawatazungumzia lolote hadi wakati ambapo watamaliza uchunguzi wa gari na uchunguzi wa waliokuwemo ndani pamoja na ujumbe ambao umekuwa ukienea. Usimamizi wa lile duka pia umetoa taarifa kusema kwamba naam, kumekuwepo na taarifa kuenea, lakini hakuna uhakika wa taarifa hiyo, kwani usalama wa duka hilo upo imara, na hivyo kuhimiza wakazi, watumizi na wanunuzi wanaozuru duka hilo wasiwe na uoga. Kukujuza zaidi Daru ni kwamba hapo jana County Commissioner Bwana Nelson Marwa aliweza kuhutubia vyombo vya usalama, wanahabari, na kusema kwamba tukio la Garissa lisiwatie watu hofu kuzuru Mombasa, kwani vikosi maalum vimewekwa imara kukabiliana na hali yoyote ile ambayo inaweza kuwa ni tishio la usalama. Kauli ambayo pia imeungwa mkono na gavana wa kaunti ya Mombasa leo akihutubia wanahabari akisema kwamba mipango imewekwa imara. Mfano, katika bunge la kaunti watabuni mswada ambapo yeyote yule ambaye atatoa taarifa Halo.
Nakusikiliza John Juma.
Naam, akisema kwamba yeyote yule ambaye atatoa taarifa kwa vyombo vya usalama kuhusu mshukiwa yeyote, basi atakuwa anatunukiwa. Ni kwa sababu gani wanasema hivi? Wanasema hivyo kwa sababu magaidi wanaoshambulia wananchi wanaishi miongoni mwa Wakenya, lakini Wakenya hawawafichui, na hata baada ya wao kutekeleza mashambulizi, Wakenya bado huwa waoga kufika katika vyombo vya usalama kusema kwamba ni fulani wa fulani ama walimuona fulani wa fulani. Ndiposa kaunti ya Mombasa inasema kwamba wako katika mikakati ya kubuni mswada ambao wale watakaotoa taarifa ya ufichuzi kwa vyombo vya usalama wataweza kutunukiwa.
Naam, shukran sana basi John Juma kwa mengi zaidi, natumai utatueleza kwenye taarifa zetu za mwendo wa saa 1 hii leo jioni. Naam, kando na hayo basi kwa sasa nakurejesha moja kwa moja katika kaunti ya Garissa ambapo mwanahabari Hussein Mohamed alikuwa akitueleza mengi yanayojiri katika kaunti hiyo kabla ya kupoteza mawasiliano nayo. Kwako Hussein.
Naam, shukran sana mwenzangu Ahmed Darwish. Tuko hapa katika chuo kikuu cha Garissa ambapo tumekita kambi. Utatuia radhi kwa hitilafu za mashine ambayo ilitokea hapo awali, lakini licha ya hayo yote, kama unavyoona nyuma yangu, basi ni maafisa wanajeshi ambao wanaendelea kulinda usalama katika lango hili, lango ambalo kama nilivyoeleza hapo awali, lango ambalo tunadaiwa wale au watuhumiwa kuwa wale waja wanne waliweza kuingia katika lango hili. Kwa kweli Ahmed Darwesh, basi tumeweza kukaa katika mji huu wa Garissa. Ni mji ambao hisia tofauti zimeweza kutolewa kuhusiana na ile ilani ya kutoka nje ambayo baadhi ya wakazi wanatetesi tofauti kuhusiana na ilani hiyo. Pia wakazi pia waliweza kuandamana leo mapema leo baada ya swala za Ijumaa kwa Waislamu katika msikiti wa jamii ya mji huu wa Garissa, wakihoji kuwa serikali wameghadhabishwa sana na watu 147 ambao wameweza kuaga dunia. Kwa kweli imekuwa ni shughuli ambao wale ambao wanawapendwa wao pia tumeweza kuzungumza na baadhi yao ikiwemo mwanadada mmoja ambaye yupo katika ile kambi ya wanajeshi, ameweza kutuzungumzia na kutuambia yeye alikuwa hapa ndani, lakini licha ya uwezo wake kutoka hapo ndani, maadam wale ambao wanawachunga ni wanajeshi wako hapo wanawalinda. Kwa hivyo kupitia zile hojaji ambao wanapatiwa wao hawajaweza kutoka hapo ndani, kwa hivyo imekuwa vigumu kwetu kumpata mwanadada huyo. Lakini fauka ya hayo yote, Ahmed Darwesh, eneo hili limekuwa watu wakizuiliwa, hata wale ambao hawana vitambulisho, ikiwemo shirika la Msalaba Mwekundu. Ikiwa una kitambulisho chako cha kufanya kazi hauwezi kuingia katika lango hili. Licha ya operesheni hii kuweza kumalizika, kufuatia hapo jana kuambiwa na Waziri Joseph Nkaissery kutuambia kuwa operesheni imesalia asilimia kidogo, bado walinda usalama katika eneo hili, ima wale wanajeshi wale wa kawaida wanaendelea kushughulika. Pia kama unavyoona nyuma yangu, basi baadhi ya magari ya Msalaba Mwekundu ambao wanaendelea kupita. Tuliweza kushuhudia hapo awali gari la kubeba miili lilitoka likiingia katika lango hili na kutoka takriban mara kama 4-5 hivi lilipita. Miili hizo basi, Ahmed Darwesh, natumai zinafika katika chumba cha kuhifadhia maiti kule Chiromo mjini Nairobi, ambapo wapendwa wa marafiki wanafika kuangalia iwapo mwanafunzi au mfanyakazi katika shule au chuo kikuu hiki alikuwemo katika shambulizi hilo. Na kwa kugusia tu nduru ambayo tunapata hivi sasa ni kuwa baadhi ya wale ambao wanasaidia katika shughuli nzima wanasema ni shughuli ambao kwa muda uliopita wameweza kuweza kumaliza shughuli nzima, kuweza kuangazia katika kila upande. Ni chuo kikuu ambao kilikuwa na wanafunzi takriban 800 ambao walikuwa wanasomea hapa. Kwa hivyo imechukua muda. Waziri Nkaissery kwa mara ya kwanza hapo jana aliweza kuingia katika chumba hiki, chuo kikuu hiki na kuangalia katika vyumba tofauti, kuangazia ikiwemo katika na msafara wake wa waziri wa elimu ambao ni Jacob Kaimenyi pamoja na maafisa wa usalama ikiwemo wale wanajeshi ambao walikuwa hapa. Mji huu wa Garissa, tukugusia tu mtazamaji, ni mji ambao maafisa wanajeshi wana kambi yao katikati mwa jiji, katikati mwa mji huu wa Garissa. Kwa hivyo hali ya usalama ikiwemo ile ilani ambayo imetolewa na inspekta mkuu wa polisi Joseph Boinnet ya kuweza wao kuweza kutoka nje imeendelea kuibua hisia. Waligusia hapo jana kuwa ni kaunti ya Mandera, kaunti ya Tana River, kaunti ya Wajir na hususan kaunti ya Garissa. Tulizungumza naye hapo jana gavana wa Tana River ambaye anasema kwake ilikuwa ni mshtuko kwa kaunti yake Tana River ilitajwa kama mojawapo ya kaunti ambayo ile ilani ya kutoka nje imetajwa. Darwesh Ahmed Darwesh, tuko kumalizia ni kuwa hapa shughuli zinaendelea kumalizika. Maafisa wanajeshi wanasema ifikapo mida ya saa 12 jioni wale ambao watakuwa katika mji huu, ile ilani itaweza kuhakikishwa na kutimizwa. Na kutoka kwetu tutaendelea kukujuza masala chipuka katika kaunti hii ikiwemo shughuli nzima ya operation kumalizika pamoja kupatia taswira ya wakazi wa eneo hili pamoja na wapendwa pamoja na wale ambao waliweza kunusurika shambulizi la hapo jana. Kwako Darwish.
Naam, shukran sana Hussein Mohamed kutoka kaunti ya Garissa. Huyo alikuwa ni mwanahabari wetu Hussein Mohamed akitupasha Ama akitupa taswira kamili ya jinsi hali ilivyo katika siku ya pili, siku moja tu baada ya shambulizi lilotekelezwa katika chuo kikuu cha Garissa ambapo takriban watu 147 kulingana na takwimu za serikali wametajwa kuuawa ama kufariki kutokana na shambulizi hilo. Kando na taarifa hiyo, tuelekee kwenye taarifa nyingineyo ambapo kulikuwa na kizaazaa kilichojiri kwa siku nzima hapo jana katika jumba la afisi za Wizara ya Ardhi hapa jijini Nairobi. Hii ni baada ya msajili mkuu wa ardhi humu nchini Bi Sarah Mwendwa kujifungia kwenye afisi za sajili ya wizara hiyo na kudaiwa kutia saini karatasi za ardhi. Hatua ya Sarah haikuchukuliwa vyema na maafisa wengine walidai kwamba ilienda kinyume cha taratibu, kwani Sarah kwa kigezo kwamba Bi Sarah ama afisa huyo hakustahili kuwepo afisini mwake, hasa baada ya kutajwa katika orodha ya maafisa wanaofanyiwa uchunguzi kuhusiana na madai ya ufisadi.
Ni sintofahamu iliyoshuhudiwa kwa muda, maafisa kutoka tume ya ardhi wakiwa wamekita kambi nje ya afisi za usajili wa ardhi, na hawakuwa peke yao. Maafisa wa tume ya kupambana na ufisadi pamoja na polisi pia walikuwemo, wote wakimsubiri msajili mkuu Sarah Mwenda atoke nje ya afisi hizo, wakidai kuwa alikuwa ndani akitia saini karatasi muhimu kama zile za kukodi ardhi bila idhini kutoka kwa tume hiyo. Aidha, makamishna hao walimtaka aondoke mara moja afisini humo, lakini hawakuweza kumfikia.
This place is being opened only by biometric. There are few people who have access here. The rest of us have no access. And now everybody who has access here has run away. They don't want to open.
This morning, today, she came and did not go to her traditional office, but came in here where his leases are executed and started signing them on today's date, right inside there. We are not sure who authorized her to come and do that or how she even got access to get into that place.
La kuzidiunga ni kuwa Sarah Mwenda ni mmoja wa maafisa wa ardhi waliotajwa kwenye ripoti ya EACC. Ripoti hiyo ikipendekeza kuwa afanyiwe uchunguzi kwa kuhusishwa na kashfa za ufisadi,
So she should not have been here. She should have been out of this building a few days ago.
wakidai kuwa hakufuata kanuni zifaazo na ambazo zimewekwa kufuatia makubaliano baina ya Wizara ya Ardhi na tume hiyo. Na baada ya kusubiri kwa muda akajitokeza, japo hakutaka kuzungumza na wanahabari. Agnes Penda, Mbiu ya KTN.
Na tukielekea huko Nakuru ni kwamba maafisa wa afya mjini Nakuru wamemtia nguvuni msimamizi wa duka kuu la Naivas tawi la Nakuru kwa madai ya kuuza kuku walioharibika. Afisa mkuu wa afya wa umma kaunti ya Nakuru Samuel King'ori amedai kwamba walipokea malalamishi kutoka kwa raia kabla ya kufanya uchunguzi wao mapema hii leo mchana na hivyo kupata kuku 27 waliokuwa wameharibika.
Maafisa wa afya ya umma na maafisa wa baraza la kaunti ya Nakuru waliandamana moja kwa moja hadi kituo cha polisi cha Central kumshtaki msimamizi mkuu wa duka la jumla la Naivas tawi la Nakuru, Stephen Mwangi, kwa madai ya kuuza kuku walioharibika wakiwa na ushahidi mkononi wa kuku waliodaiwa kuharibika. Afisa mkuu wa afya ya umma kaunti ya Nakuru Samuel King'ori anadai raia ndio waliopiga ripoti kwao kuhusu ubora wa kuku waliokuwa wakiuzwa katika duka hilo.
That they bought yesterday meat, chicken in Naivas. And today, very early in the morning, I went to the Naivas supermarket and I did my own investigation. And I went even to the cold room where they usually store this meat. And what I found is that I was surprised to find that we found about 27 chicken which were stale and which were on display.
Anadai msimamizi huyo alishindwa kutoa stakabadhi za uchunguzi wa afya ya kuku hao, hali iliyowalazimu wakuu wa afya kumtia nguvuni, huku wakitarajia kuanzisha uchunguzi kubaini uhalisia wa mambo.
As I was in the supermarket, there is one person who also returned the meat to the supermarket. And this is one of the receipts which was brought to me to show that that meat was bought from that supermarket.
Kulingana na mkuu huyu wa afya, 80% ya magonjwa hapa Nakuru yamehusishwa na vyakula.
And about 1 month ago, here in town, just here in Nakuru town, we also arrested another person who had 3 carcass.
Jamaa huyo atazuiliwa na polisi hadi siku ya Jumanne ambapo atafikishwa mahakamani. Kamchemenza, Mbiu ya KTN kutoka Nakuru.
Tukielekea mahakamani ni kwamba mbunge wa Imenti ya Kati Gideon Mwiti alifikishwa katika mahakama kuu ya Milimani hapo jana chini ya ulinzi mkali kwa madai ya kumbaka mwanamke mmoja. Kitendo hicho kinadaiwa kutekelezwa katika klabu kimoja kilichopo katika eneo la Westlands hapa jijini Nairobi. Mwiti alikana madai hayo mbele ya hakimu mkaazi Eda Agadi na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 100,000. Elvis Kosgei na taarifa hiyo.
Mbunge huyo ambaye alizuiliwa katika kituo cha polisi cha Kileleshwa baada ya chembechembe za kufanyiwa uchunguzi dhidi yake kudaiwa kuwa zilitoa matokeo zilizosababisha kukamatwa kwake na kufikishwa kwenye mahakama ya Milimani. Mwiti ambaye alionekana mtulivu alifikishwa mbele ya hakimu mkazi Eda Agadi, ambapo kupitia wakili wake John Khaminwa alikana mashtaka ya kumbaka na kumpa majeraha mwanamke huyo mnamo tarehe 21 mwezi wa Machi katika klabu ya Tana eneo la Westlands. Wakili wake aliishangaza koti aliposema mfukoni alikuwa na 200,000 pekee, hivyo akamtaka hakimu kumwachilia mshukiwa kwa dhamana kwa sababu anaugua ugonjwa wa sukari. Hata hivyo, hakimu alimwachilia mshukiwa kwa dhamana ya shilingi 100,000 na kuagiza kuwa Daktari Mwangi Ngushiri anayetumiwa kosa la kumpima mlalamishi virusi vya ukimwi kabla ya kubakwa kufika kotini tarehe 8 mwezi huu wa Aprili.
Without would have been different if there were cogent evidence of the same. I will hold Mr. Khaminwa on his word to warn Mr. Mwiti. Without further ado, I wish to release Mr. Mwiti on bail, which is placed at cash bail of 100,000 Kenya shillings or a surety bond of a similar amount. This case shall be mentioned on Tuesday, April 7th for the second.
Elvis Kosgei, KTN.
Na kwenye ulingo wa michezo ni kwamba dereva Tapio Kaunakan anaongoza makala 63 ya mashindano ya Safari Rally baada ya mikondo miwili. Tapio ambaye ni raia wa Finland anaongoza kwa jumla ya dakika 25.59, naye Raji Barj anamfuata kwa karibu akiwa na dakika moja nyuma yake. Mashindano hayo yalianzishwa mapema hii leo na waziri wa michezo Hassan Wario nje ya ukumbi wa KICC hapa jijini Nairobi. Bingwa mtetezi Baldev Chaga ameripotiwa kupotea njia katika mkondo wa kwanza hii leo asubuhi katika eneo la Machakos. Baldev hapo awali alipatwa na mkosi kwani tairi la gari lake lilipata panchari. Kwingineko, klabu cha voliboli cha wanawake cha shirika la Kenya Pipeline kimefuzu kwa fainali ya dimba la bara Africa baada ya kuwashinda Shams kutoka Misri. Malkia hao wa Kenya walilazimika kutumia mbinu zote kupata ushindi wa seti 3-2 na watakutana na wenyeji Al Ahly ambao walipata ushindi wa seti 3-2 dhidi ya Carthage kutoka Tunisia. Fainali itakuwa siku ya Jumapili. Pipeline wanatafuta ubingwa wa sita barani na iwapo watashinda basi watakuwa wameondoa kisirani cha miaka 10, kwani mwaka 2005 ndio ilikuwa ni mara ya mwisho kwa wao kutoa taji la bara Africa. Na mtazamaji, ni hayo tuliweza kuandalia kwa hivi sasa. Kwa mengi zaidi ni hapo mwendo wa saa 1 kwenye taarifa za KTN leo. Hadi wakati huo basi, kutoka kwangu Ahmed Darwesh na kutakia alasiri njema. Kwaheri.